Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi yake, akampulizia pumzi ya uhai, mtu huyu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tumeona huo mfano wa mifupa kwamba mifupa ile iliungamanishwa kweli pamoja, lakini ikawa haiwezi, haina uhai ndani yake kwa sababu kulikuwa hakuna pumzi. Ndio Mungu akamwambia Ezekieli, haya, ita upepo uje, na upepo ulokaja ukaleta pumzi na mifupa ile ikaweza kusimama. Kwa hiyo hapa tunaona sasa huyu mtu anapuliziwa, ametengenezwa sasa, ameundwa, ile structure sasa inaonekana. Kama ni gari inaonekana ndio hiyo hapo, kama ni pochi inaonekana ndio hiyo hapo, kama ni microphone inaonekana ndio hiyo hapo, na vitu vinginevyo. Sasa ingine, wakati mwingine mimi naangaliaga mashini kama hizi, alafu nafika mahali mimi nashindwa hata kuelewa, kwa sababu najiuliza huyu mtu aliyekaa chini mpaka akatafakari akaumba hiyo. Kuumba sio hiyo ambayo ametengeneza, ile knowledge aliyokuwa nao, ufahamu wa kujua kwamba kidude hiki kitafanya kazi hii, hiki kitafanya kazi hii, kitafanya kazi hii, kitafanya kazi hii. Kitu kingine unakiona kidogo sana, lakini utakuta kwamba kina kazi kubwa sana ambacho kikikosea hiyo box zima linakuwa haliwezi kufanya kazi. Sijui kama tuko pamoja. Sasa unaona kwamba sasa unapofika kwenye kuunda sasa ndio anaiunda kidude kinakuwa hicho hapo. Makorokoro ni mengi hapo, lakini ukisha dismantle au ukisha tochomoa hayo, ukaweka hii, ukaweka hii, ukaweka kule, hata uwezi mtu kimleta mtu hawezi jua hicho ni kitu gani kiko hapo. Sasa ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini baada ya Mungu kuweka pumzi yake kwa mtu huyu, ndipo akawa nafsi hai. Sasa amekuwa nafsi hai kwa maana sasa ana uwezo. Katika ile pumzi ya Mungu amepewa ufahamu, amepewa uwezo wa kuweza kumiliki, na amepewa na nguvu ya kuweza kumiliki yale ambayo aliyasikia Mungu akisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hata katika kumiliki ama kutenda, kufanya kitu, sio kwa nguvu zetu, bali inatokana na ile pumzi ya Mungu aliyotuingizia. Na hapo ndipo ninapofika mahali na kushindwa kuelewa wanadamu, akili zetu saa nyingine huwa zinahama zinaenda wapi. Wakati mwingine mtu anafika mahali anafikiria kwamba yeye alikuja mwenyewe hapa duniani, ama kwa sababu alizaliwa na mama yake na baba yake, basi ndo alianzia hapo maisha, lakini hapana. Kwa sasa ndo tunarudi hapa kwenye hichi kitovu. Hichi ni kitovu ambacho ndio kimesababisha leo sisi tupo, lakini chanzo cha sisi ni hichi ambacho tumekiona hapa. Kwa sehemu ndogo sana nimejaribu kuvuta, maana hii ningeenda na nyinyi hata siku 7, lakini sasa kwa sababu tunataka tuende mbali, basi niwape tu ile misingi ili sasa tuweze kuendelea. Mtu huyu sasa kwenye kitovu hichi cha uumbaji sasa ana uwezo wa kuweza kufanya nini? Ana uwezo wa kuweza kumiliki, ana uwezo, amepewa sasa hapa uwezo, amepewa uwezo, amepewa nguvu, amepewa akili, amepewa mamlaka. Bila vitu hivi, hili andiko la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, mwanadamu hawezi kusimama kwenye hiyo nafasi. Hawezi. Hapa aliposema Mungu akawaambia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Bila hivi huwezi kuzalisha. Huwezi kuzalisha. Bila hizi wewe pia huwezi kuumba, kwa sababu unahitaji hii ili uweze kuumba. Unahitaji hii ili uweze kuzalisha, ili uweze kuzalisha. Bila hivi vitu huwezi kumiliki. Unahitaji mamlaka ili uweze kumiliki. Tumepewa mamlaka, na mamlaka tuliyopewa ni ya Mungu. Na sasa uje uthibitishe ya kwamba kwenye Mathayo 28 Yesu alisema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, alafu anatukabidhi sisi hiyo mamlaka. Alikuwa anaturudishia kile ambacho kilipotea, ambacho tutakuja kukiangalia hapo mbele. Lakini alikuwa anaturudishia ile mamlaka ambayo Mungu alimpa mwanadamu mwanzo ili aweze kumiliki. Kwa sababu sasa hapa mahali tuliona hii dunia ambayo mtu nuru anakaa ndani na wanadamu na watu wamepewa kukaa huku, wanadamu wamepewa kukaa huku bila ya kuwa na hii mamlaka, hatuwezi kumiliki hivi ambavyo tulivyopewa huku, ambavyo tumevisoma katika hiyo 28, ambapo mamlaka hiyo anayo nani? Anayo nuru. Na ndio maana Yesu naye alipokuja ndio nuru, ndio akasema mimi nimepewa mamlaka. Kwa maana hii mamlaka hiyo tokea mwanzo kwenye uumbaji, mamlaka anayo Yesu. Akasema mimi ninayo hiyo mamlaka, nimepewa mamlaka mbinguni. Sasa kwa mamlaka hiyo twaweza kuzalisha kwa ajili ya faida yako, waweza kuzalisha kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Waweza kuumba kwa ajili ya faida yako, na waweza kuumba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na unaweza kumiliki ufalme wako ambaye Mungu amekupa, na unaweza ukamiliki ufalme wa Mungu. Kisema kumiliki ufalme wa Mungu, tutakuja kuiona huko mbele nilikuwa namaanisha nini hapa. Shida tuko nayo hapa ni moja. Nuru ndo amebeba hiyo mamlaka, akampa mwanadamu mtu huyu. Na alipompa mtu huyu, ndio tunakuja sasa tunahama kwenye hii. Nihame hapa kwanza kwenye hiyo ya kwanza, ili hata angalau leo muwe mmepata mihimili miwili. Tuingie kwenye maombi. Tunakuja cha anguko. Tulitoka kwenye mhimili huu wa kwanza tukaangukia hapa. Tulipotoka kwenye mhimili huu wa kwanza tulipoteza umilele wetu. Tulipoteza umilele wetu, tukaangukia hapa. Manake ni nini? Manake lile giza ambalo lilifukuzwa likaenda nje, lilifukuzwa likaenda nje, nuru ikakaa ndani. Mwanadamu akamfukuza nuru, akamfukuza nuru, akamrudisha giza ndani. Kwa hiyo hichi ndio kipengele ambacho ama ndio mahali ambapo nuru nani giza alirudi tena. Sijui kama naeleweka hapo. Kumbuka wakati Mungu anaumba huu dunia ilikuwa na nini? Ilikuwa giza. Mungu akampa mwanadamu mamlaka hiyo ya kumiliki hapo mahali. Nimepewa kumiliki kuhakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kitakachoweza kuja kuingia. Ina maana ni kwenye nyumba yangu. Mimi ndio nawajibika na nyumbani kwangu kutokuruhusu kitu chochote kibaya kisiingie, si ndio maana yake? Hakuna mtu wa nje anayeweza kuja akanifanyia hayo, ila mimi ndio nawajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanadamu huyu ama mtu huyu alipopewa hapa kumiliki, akapewa na mamlaka, aliwajibishwa katika hilo, akapewa na masharti. Nitazungumza baadaye kuhusiana na maagizo yale alipewa asile nini. Akapewa na masharti. Yeye akasema we nuru unatugasigasi sana, hebu kaa huko, toka hapa. Angalau ile giza, hebu ngoja lirudi. Akamrudisha giza, giza akarudi ndani. Kwa hiyo tokea hapo ulimwengu ama dunia ikabaki ikaingia nini? Kwenye giza. Kwa hiyo dunia ikaingia kwenye giza. Hapa dunia ilipata nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanadamu sasa alipofungulia mlango wa giza liingie tena huku ndani, Mungu akasema sasa wewe naondoa yale mamlaka niliyokupa. Akayaondoa. Mtu huyu akafukuzwa kwenye ile bustani ya Eden. Sasa niseme na wewe habari za bustani ya Eden katika roho. Akafukuzwa katika ile bustani ya Eden kwa maana ya kwanza, kwa maana ya kwamba mwanadamu huyu akaachwa kuwa mtupu. Okay. Na kama dakika 15 hivi nimalize. Mwanadamu mtu huyu aliyepewa hapa akabaki kuwa mtupu kwa sababu hana tena ile nguvu. Na ndio maana ukisoma Mwanzo ile sura ya 3 utakutana na hizo habari baada ya Hawa kumsikiliza Shetani. Nikirudi nyuma kidogo, habari za mtu mmoja aliyeumbwa akiwa na uumbaji wa Mungu ndani yake kuwafanya wakawa wawili. Tumemuona kwamba aliyeumbwa ni mtu, sio Adamu. Adamu hakuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ndiye aliyeumbwa na Mungu asiye na jina, bali akiwa amebeba sura na mfano wa Mungu. Jina la mwanadamu ama jina la Adamu tunalipokea, tutafika huko, tunalipokea mahali ambapo Adamu amekuwa sasa amehama ama ameondoka katika roho, amekuwa katika damu na nyama kwa 100%. Umeelewa eh? Akawa Adamu. Tunapozaliwa ama alipoendelea kuzaa, ambao tutafika huko, kuna muhimili wake tutaendelea, tutafika. Alipoendelea kuzaa akazaa wana, si ndio? Wana hawa wakaitwa wana wa nani? Ndio mahali tulitokea, ndio mahali wanadamu umetokea. Haukutokea kwa Mungu. Huu unahusiana na damu na nyama. Sasa tukifika hapo nitawaingizia ndani sana, lakini kwa sababu nilitaka kusema kitu kuhusu hapo, imebidi nigusie pale ili tuweze kufika hapo. Wakati mtu huyu alipoumbwa akiwa na uumbaji ndani yake, wakawa wawili. Sawa. Imefika wakati ambapo sasa Mungu akaangalia yale majukumu na nini, akasema okay, wakati umefika wa kumtoa huyu aliye ndani yako, huyu aliye ndani yako, ili atokeze nje aweze kuwa msaada kwako. Ndipo akatoka sasa mwanamke. Akatoka mwanamke kwenye mbavu ya nani? Ya mtu. Alikuwa mtu na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka huyu mwanamke sasa, ndipo Adamu akambatiza jina kwamba yeye ni mifupa na mifupa yake na ni nyama wa nyama zake, ni mkewe. Sasa tunaona Kristo Yesu amelifananisha kanisa na mwanamke. Sawa eh? Amefananisha kanisa na mwanamke. Na kanisa linakaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinavyoendelea ama vinavyotendeka hapa duniani vinahitaji tupate ufahamu ili tuweze kutembea katika mkondo huo. Hii mihimili ninaokuteremshia hapa mpaka tuje tufike muhimili wa mwisho, utatambua wapi watu wanapotelea, na ndio utatambua wokovu ulipotezewa wapi, kwamba tuliko sasa hivi hatuko kwenye mteremko huu, hatuko huko.
Watu wametengeneza viota vyao, vioski vyao huku huko, wameshachanja buga, wametengeneza huko. Lakini tunaona hapa tangu uumbaji wake Mungu wa kwanza alianza na structure hii, na alipokuja kuleta wokovu akarudia structure yake ya uumbaji. Ndio akalifananisha kanisa na nani? Na mwanamke. Na akajifananisha Kristo na nani? Na mwanamume Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba kama jinsi ilivyo, kama jinsi ilivyo alivyosema katika ile Mwanzo wa pili sura ya pili mstari wa 25 kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataandamana na nani? Na mkewe, nao watakuwa mwili huu mmoja. Kwa hiyo sasa ametolewa huku ndani huyu akawa mwanamke, lakini hapa sasa wanaingizwa kwenye kifungo cha umoja. Na hapa kanisa kama kanisa lilikuwa limetapakaa, yani limetawanyika. Baada ya kumpokea Kristo tunafungamanishwa kwenye kifungo cha umoja. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba usifikiri kwamba utaishi kwenye wokovu ukafanya unavyotaka. Hiki tuwe makini sana nayo. Siku zote nikisema hapa kwamba kuna watu wako kule kuzimu wanasubiri moto wa jehanamu na wameokoka na ni watumishi wa Mungu, ni kwa sababu ya haya ambayo sasa naanza kusema na wewe kwamba kwa mfano wanandoa wote hukumu yao wanaokwenda kusimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu italenga hapa kwenye Mwanzo huu, Mwanzo wa pili 21 sio 22, ni 22 italenga hapo, 21 22 italenga hapo mpaka 25, ifanye mpaka 25, 21 mpaka 25. Sifundishi somo la ndoa, lakini kwa sababu limebeba kanisa, ndoa imebeba kanisa na imechukuliwa kama mfano, kwa hiyo tutapita hapa. Hukumu ndoa itasimama kwenye hili andiko hapa. Kwa nini itasimama kwenye andiko hilo? Kwa sababu Mungu atamrudisha mwanamume yule kwenye uumbaji wake, kwamba alimuumba mtu plus uumbaji wake wakawa wawili, akamtoa huko ndani akamweka awe mwanamke, yani akamtoa kwenye udhihirisho sasa wa ulimwengu wa damu na nyama. Alafu huyu mtu akagonga muhuri pale aliposema huyu ni mifupa wa mifupa yangu. Ule ni muhuri na nyama ya nyama zangu. Ni muhuri ambao kila mwanamume, sasa siko kwenye ndoa lakini kwa sababu nakuja hapa, kila mwanamume anayekwenda nje ya ndoa yake ama aliyewahi kwenda nje ya ndoa yake, kifungu hiki kitampeleka jehanamu kama hujatubia. Si ndio Jumapili niliwaambiaga, na leo nawakumbusha, orodhesheni majina yenu ya wale watu ambao mlilala nao. Sio mzaa hiyo, kwa sababu sasa tunaingia kwenye ukombozi, tunataka tutokee upande wa pili. Huo ulioa, huo uliolewa, ule huo hujaoa, huo umeolewa, vyovyote vile, lakini kwa namna moja ama nyingine kule ulikopita pata kuhukumu. Kwa sababu gani? Ulijiingiza kwenye kifungo cha nira ambayo isiyo kwenye makusudi ya Mungu. Na ndio kile niliposema Jumapili kwamba ndio unakuta ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu haziwezi kuwa salama, kwa sababu zimesha chakachuliwa tangu mwanzo. Yaani kabla hawajaingia kwenye ndoa washaichakachua ile ndoa na mlango uko wazi.